Nadhani vijana mlioko kwenye mafunzo mmeambiwa haya, na nitakapofungua kongamano wakufunzi watalisema hivi. Twendeni tutafakari sana mshikamano wa Watanzania. Na unaachia katika ngazi gani? Unaachia katika ngazi yenu vijana. Ngazi yenu vijana, mshikamano wa Watanzania unaachia polepole. Niwaombe sana vijana. Tumemsikia shehe hapa anasema hata vitabu vya dini vimesema tumewaleta ili mshikamane wala msifarakane. Sasa vijana sasa hivi mnakuja na maneno tofauti. Kuna maneno yanaitwa sote, kuna maneno sijui yanaitwa nini. Mnakuja na viterminology vidogo vidogo vya kufanya mbaguane, muachane, msishikamane. Hili nalikemea sana vijana wangu, niwaombe sana, rudini kwenye mshikamano, msiharibu nchi yenu, kamataneni, shikamaneni. Mkishikamana adui hana nafasi ya kupita, lakini mkikubali kutenganishwa, adui mnampa njia apite. Kwa vijana wangu, tushikamane ili Tanzania ibakie kuwa moja. Nimeona mmoja anawafanyia wenzie mikono huku, inabidi twende na mshikamano na tufanyeje? Tupendane, tupendane. Nataka niseme kwamba vijana oye,